بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: احذروا البدع في الدين، Tahadharini uzushi katika dini. Ihdharu albid'a fi ddin, tahadharini uzushi katika dini. Uzushi katika dunia haukatazi. Mtu akizusha jambo katika dunia, masala ya kidunia, avumbue kitu anachotaka, lakini katika masala ya dunia, sio katika masala ya dini, kwa sababu dini imekamilika. Ndio ihdharu albid'a fi ddin, tahadharini uzushi katika dini. An Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, jambo hilo linarudishwa, linakataliwa, halikubaliwi. Alhadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, wa fi riwayatin li Muslim man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo haikubaliwi, inakataliwa. Kwa jambo lolote la uzushi katika dini, jambo hilo halikubaliwi katika dini, halikubaliwi, na watu hawana haki ya kuzushazusha mambo katika dini. Watu wazushe mambo, wavumbue katika dunia, lakini sio katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kumkosea heshima Allah subhanahu wa ta'ala kuzusha jambo ukalitia katika dini kwamba watu walifanye kama kwamba Allah ameghafilika na mambo hayo, wewe unaongezea. Kwa bid'a ni haramu, haitakiwi uzushi katika dini. Hadithi ya pili, an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha khataba yaqul amma ba'd fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin fi nnar. Mama Jabir radhiyallahu anhu anasema alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akitoa khutba husema hivi, huanza mukaddima wake kwa kusema hivi: amma ba'd fa inna khayra alhadithi kitabullah, bora ya mazungumzo ni kitabu cha Allah, wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bora ya mwongozo ni mwongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sharra alumuri muhdathatuha, na shari ya mambo ni mambo yaliyozushwa, wa kulla muhdathatin bid'a, kila lililozushwa ni uzushi, wa kulla bid'atin dhalalah, na kila uzushi ni upotevu, wa kulla dhalalatin finnar, na kila upotevu watu ni motoni wanaofanya upotevu. Kwa hiyo maana ya bid'a iliyokatazwa ni bid'a katika dini, ama bid'a katika dunia haijakatazwa. Wasema mbona mwafeni, mbona mwasali na mafeni, mbona mwasali na mafeni? Mafeni hayakuwapo katika wakati wa Mtume. Kwani mafeni ni dini? Kuna ibada yaitwa mafeni? Hakuna kwamba mafeni ni dini, ndege ni dini. Haya ni masala ya kidunia, yafaa mtu kuvumbua. Mbona mwangalia laptop mkaangalia nini? Ni masala ya kidunia haya, si uzushi katika dini. Uzushi katika dini ndio uliokatazwa. الحديث أخرجه مسلم في الجمعة والسياق له والنسائي في العيدين والزيادتان اللتان بين معكوفين له للإمام النسائي، هي وكل محدثة بدعة وكل ضلالة في النار. هي زيادة أميبوكي الإمام النسائي. يقول الشيخ الوصابي رحمه الله: تفكر يا أخي المسلم، تفكاري ewe ndugu yangu Muislamu, fi hadhaini alhadithaini الصحيحين النبويين الشريفين, tafakari ndugu yangu Muislamu katika hadithi hizi mbili sahihi za Mtume, hadithi tukufu, alladhaini kharaja min mishkati nubuwa, hadithi zilizotoka Katika nuru ya utume. Wa am'ini nadhara fiha, pia fikiria vizuri katika hadithi hizo. Tajidhuma shifaan laka insha Allah min kulli bid'atin uhdithat fi dinillah, utapata kwamba utapata dawa na ponya akitaka Allah ya kila uzushi uliozushwa katika dini ya Allah. Hadithi hizi mbili ni dawa bali na ni ponya ya kila mtu ambaye amezoea kufanya mambo ya uzushi. Dhalika anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad hakama ala kulli bid'ah bi annaha dhalala. Hilo ni kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ameshahukumu kwa kila uzushi kwamba ni upotevu. Wa kulla bid'atin dhalala, ameshahukumu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kila bid'a kwamba ni upotevu. Walam yakul ba'd wa ba'd, hajasema baadhi ya uzushi si upotevu, hajasema hivyo. Wa innama qal wa kulla, wa kullu ya akhi min alfadhi alumum. Kul, neno kul katika lugha ya Kiarabu, ewe ndugu yangu, ni katika matamshi yanayoenea. Katika matamshi yanayoenea ni kul, kila mtu. Kusema kila mtu ni kwamba watu wote. Kila mtoto ni kwamba watoto wote. Haiwezi kwamba useme kila mtoto halafu useme lakini watoto wengine ni kadha kadha. Unapoanza kusema kila, hata kwa Kiswahili ni hivyo hivyo. Hii kul si ya Kiarabu, Kiswahili ni hivyo hivyo. Kila Muislamu afunga, unaona? Kila Muislamu afunga, ina maana Waislamu wote. Sasa haiwezekani mtume asema wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin finnar, halafu mtu mwingine asema hapana, sio kila uzushi ni upotevu. Kuna uzushi mwingine ni uzuri, ni mzuri. Kuna uzushi mwingine ni huda, ni muongozo, si upotevu. Angesema yeye basi mtume, angesema yeye mtume kwamba kuna uzushi mwingine sio upotevu. Mbona wasema wewe mtu? Na mtume hasemi isipokuwa kwa wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo anayesema kwamba kuna uzushi mzuri sio kweli, sio kweli. Tufuata mtume sisi, hatufuati watu, tunafuata mtume sababu mtume anatamka kwa wahi. Kwa tunamfuata mtume, hatufuati watu wanaosema kwamba eti kuna uzushi mwingine si upotevu. Wakadhalika qauluhu sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amal ambayo haiko katika dini yetu, amali hiyo inakataliwa, haikubaliwi. Ay mardudun, amali hiyo inakataliwa. Walam yaqul ala hasabi niyyati sahibihi, mtume hajasema hii ni kulingana kwa nia ya mtu mwenyewe aliyefanya hivyo, bal hakama alayhi bi annahu mardud, bali mtume amehukumu moja kwa moja kwamba amali hiyo ambayo haiko katika dini yetu, amali hiyo inakataliwa, haikubaliwi. Fa idha qala qail laysa kullu bid'atin dhalala, msemaji akisema si kila uzushi ni upotevu. Walaysa kullu amalin uhditha fi ddini fahuwa mardudun, na mtu pia akisema si kila amali iliyozushwa katika dini amali hiyo inakataliwa, haikubaliwi. Faqul lahu, mwambie, man a'lamu anta am rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nani mjuzi sana, ni wewe au ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam aliyesema hivi? Nani mjuzi sana, ni wewe au ni mtume wa Allah? Mtume kasema kila uzushi, wewe wasema hapana, sio kila uzushi. Unaona? Sasa mtu lazima atakiri kwamba mtume ndio anayejua sana. Haya, nani tutangulize, maneno ya mtume au maneno yako? Atasemaje? Tutangulize maneno yake. Asema tutangulize maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi ni hoja ambazo hawawezi kuzijibu wazushi. Hizi ni hoja ambazo hawawezi kuzijibu wazushi, sababu ni lazima kumfuata mtume, ni lazima kutanguliza maneno yake kuliko maneno ya mtu mwingine yoyote. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samii'un alim. Pia anasema waman atqa lillah, nani mchaji Allah, nani mchaji sana wa Allah, Anta am Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wewe au mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Mtu akisema ni yeye ndo mchaji sana anakufuru, si ndio? Anakufuru. Au akisema yeye ndo mjuzi sana kuliko mtume ni kufuru. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mjuzi sana kuliko watu wote, ndiyo mchaji sana wa Allah. Maneno yake yanatangulizwa baada ya maneno ya Allah, hayawezi yakachukuliwa maneno ya mtu mwingine yakawachwa nyuma maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni kinyume cha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in qala bisarihi hadhaini alhadithaini wa'taqadahuma wa amila bima fihima fadhaka, mtu huyo akisema uwazi wa hadithi hizi mbili akaitakidi maana zao akatekeleza yaliyo ndani yake, fadhaka, hiyo ni sawa. Fa in kana wa in kana la yazalu musirran ala qawlihi alawwal, akiwa bado anaendelea na kauli yake ya mwanzo kwamba kuna bid'a nyingine ni nzuri, bi annahu laysa kullu bid'atin dhalala, kauli yake hiyo ni kwamba si kila uzushi ni upotevu. Walaysa kullu amrin muhdathin fi ddini mardudan, na si kila jambo lililozushwa katika dini linakataliwa. Faqul lahu, mwambie, inna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam fi shiqqin yaqulu kullu bid'atin dhalala au wa kullu bid'atin dhalala, wa yaqulu man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, wa anta fi shaqqi al-akhar, fi shiqqi al-akhar. Ar-rasulu fi shiqqin wa anta fi shiqqi al-akhar. Mtume anasema hivi yuko katika upande mwingine na wewe uko upande mwingine. Taqulu laysa kullu bid'atin dalala, Mtume anasema wa kullu bid'atin dalala, wewe unasema laysa kullu bid'atin dalala wa laysa kullu amalin muhdathin fi ad-din mardudan. Faqul lahu, mwambie, hadhihi minka mushaqqatun lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, hii moja kwa moja ni kumpinga na kumwasi mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja kwa moja hiyo ni kumwasi mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nini malipo ya mwenye kumwasi mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala wadhakiruhu biqauli llahi ta'ala, mkumbushe maneno ya Allah mtukufu, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Anayemwasi mtume baada ya kumbainikia muongozo wa sawa, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata isiyokuwa njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko alikoelekea, wanuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam, wasaat masira, jahannam ni mbaya marejeo yake. Haya ndiyo malipo na jaza ya mwenye kumwasi mtume sallam. Haya ndiyo malipo yake. Mtume akiwa katika upande, lazima sote tufuate upande wake, sio mtume kwa upande mwingine, sisi tunakwenda upande mwingine. Moja kwa moja tunamuasi mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkhalifu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh anasema, anamalizia kwa dua, Allahumma tawaffana ala alkitabi was sunnah wanajjina min albid'i kulliha ya rabbal alamin. E Mola wangu, tufishe juu ya kitabu Qur'ani na hadithi, tuokoe na uzushi wote, e Mola wa viumbe vyote. Hii ni dua kila mmoja anatakiwa mara kwa mara aiseme, kwa sababu uzushi umekuwa mwingi na vishawishi vya wazushi ni vingi. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na vishawishi hivyo vya hawa wazushi, pia atukinge na uzushi wote. Faida, fa inna al-allama au qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah fi kitabihi Madarij as-Salikin, fa innal bid'a tastadriju bisaghiriha ila kabiriha hatta yansalikha sahibuha min ad-din kama tansallu ash-sha'ratu min al-ajin. Anasema uzushi, maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Madarij as-Salikin, fa innal bid'a, uzushi, tastadriju bisaghiriha ila kabiriha, Unakwenda kidogodogo kuanzia mdogo wake kwenda kwa mkubwa wa bid'a. Unaanza bid'a ndogo ndogo, kisha unakwenda kwenye bid'a kubwa, hata yansalikha sahibuha min ad-din, mpaka mtu wa bid'a anajitoa katika dini. Kama tansallu ash-sha'ratu au kama tunsallu ash-sha'ratu min al-ajin, kama inavyotolewa nyele katika kitonge cha unga. Nyele ikionekana katika kitonge cha unga inatoka, inatolewa. Ndio huyu mtu wa bid'a anafanya bid'a kidogo kidogo, hatimaye anatoka katika dini. Kwa sababu gani? Bid'a moja kwa moja ni kupinga sunna, na kupinga sunna ni ridda. Kupinga sunna katika sunna za Mtume ni ridda, ni kujitoa katika Uislamu. Kwa hatari hii ni katika hatari za mambo haya ya uzushi. Qala famafasidul bid'a la yaqifu alaiha illa arbab albasair au arbabul basair wal umyan dhallun fi dhulmatil ama. Ufisadi wa uzushi la yaqifu alaiha illa arbabul basair, hawayajui mafisadi hayo isipokuwa wenye maono ya ndani. Wal umyanu, na vipofu, hawa ni wenye kupotea katika giza la upofu. Qala ta'ala waman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, Allah asiyemjalia nuru muongozo, basi huyo hana nuru. Waman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, Allah subhanahu wa ta'ala asipomjalia mtu nuru na mwangaza, basi mtu huyo hana nuru nyingine. Kwa mara kwa mara tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala athabat ala tauhid was sunna, atuepushe na ushirikina, atuepushe na bid'a. Hukumu binai alqibabi wal mashahidi ala alqubur, kujenga, hukumu ya kujenga makuba yale wa mashahid wal mashahid, na majengo yale makubwa ala alqubur, hukumu yake ni haram. Hadithi ya kwanza inayoharamisha, an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yujassasa alqabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi. Akhrajahu Muslim raqmu 70 ba'da 900. Imepokewa na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amekataza kutiwa chokaa kabri, wa an yuq'ada alayhi, na kukaliwa ile kabri pia amekataza, lakini pia amekataza an yubna alayhi, kujengewa kabri. Hayo yote ni makatazo ya Mtume sallam sahihi. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yujassasa alqabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi. Mtume wa Allah sallam amekataza kutiwa chokaa kabri na kukaliwa na kujengewa. Yote haya ni mambo amekataza, lakini baadhi ya Waislamu wanayafanya. Mtume amekataza, lakini Waislamu, baadhi ya Waislamu wanakataza, wanatia chokaa makaburi, bali sasa hivi yanatiwa tiles. Sijui kama mmeona yani makaburi yanafanywa yale yale makatazo ya Mtume yale yale yanafanywa na zaidi ya hayo. Kujengewa, kujengewa, Mtume kataza kabri lisijengee, wao wanajengea, halafu pia wanadai kwamba ndo wanampenda Mtume. Hiyo kufanya makatazo ya Mtume ndiyo kumpenda. Hadithi ya pili, an Abi al-Hayyaj al-Asadi qala qala li Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alinambia hivi sikutumi kama alivyontuma Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, alla tad'a timthalan illa tamastahu, kwamba usiache timthal, usiache picha isipokuwa uifute, wala qabran mushrifan illa sawaitahu, wala usiwache kabri iliyoinuka isipokuwa uisawazishe. Hivi ndivyo alivyonituma Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib aliniambia hivi, sikutumi vile alivyonituma mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, alla tad'a timthalan illa tamastahu, kwamba usiwache picha isipokuwa uifute, wala qabran mushrifan illa sawaitahu, wala usiwache kabri iliyoinuka isipokuwa uisawazishe. Wa fi lafdhin akhar limuslimin wala suratan illa tamastahu, usiwache picha isipokuwa uifute picha hiyo. Hii ni moja katika hadithi zinazoharamisha picha. Moja katika hadithi zinazoharamisha picha ni hii, ni kwamba mtu akiona picha basi aifute, atafute makapen, aifute fute uso wake ule na nini. Ndiyo maana ya hadithi. Kwa hiyo timthala inafasiriwa sanamu, lakini pia kuna riwaya ya Muslim, wala suratan, wala picha yoyote isipokuwa uifute. Akhrajahu Muslimun raqmu 69 ba'da 900. Qultu yu'khadhu min hadhaini alhadithaini ma yali. Sheikh Al-Usabi rahimahullah anasema huchukuliwa kutokana na hadithi mbili haya yafuatayo. Kwanza, tahrimu albinai ala alqubur, kuharamishwa kujenga juu ya makaburi, kwamba kujenga kaburi, kulijengea kaburi ni haramu. Pili, tahrimu tajsisiha, kuharamishwa kuyatia chokaa makaburi. Tahrimu tajsisiha, kuharamishwa kuyatia chokaa. Alafu haina maana yoyote, haina maana yoyote kulijengea lile kabri, haina maana yoyote kulitia chokaa kabri hili. Ndio nini sasa? Katia chokaa nyumbani kwako, utatia chokaa, jambo ambalo amelikataza Mtume sallam, wewe walifanya. Thalithan, tahrimu alqu'udi alaiha, kuharamishwa kukalia kaburi, makaburi kuyakalia pia ni haramu. Rabi'an, tahrimu taswiri dhawati alarwah, kuharamishwa picha zenye roho, picha za vitu vyenye roho, picha za vitu vyenye roho ndizo zilizoharamishwa. Lakini ukapiga picha nyumba, ukipiga picha gari, ukipiga picha bahari, miti, haikatazwi. Lakini kila kitu chenye roho, binadamu, wanyama, samaki, wadudu, kila kitu chenye roho ukipiga picha ndiyo imeharamishwa katika hadithi hizi. Jambo la tano ambalo ni faida katika hadithi hizi mbili, wujubu tamsi suwari dhawati arwah, wajibu wa kufuta picha za vitu vyenye roho. Wujubu tamsi suwari dhawati arham, wajib na ulazima wa kufuta picha za vitu vyenye roho. Sadisan, wujubu hadmi ma buniya ala alqubur akthara min shibrin, ulazima wa kuvunja makaburi yaliyojengwa zaidi ya shibri moja. Wujubu hadmi ma buniya ala alqubur akthara min shibrin, ulazima wa kuvunja makaburi yaliyojengwa zaidi ya shibri moja. Shibri ni hii sasa, kabri iinuliwe kiasi cha shibri moja tu, ikizidi hapo isawazishwe, isiwe kubwa, isiwe imezidishwa ile kabri imekuwa imeinuka sana, lala, iwe ni shibri moja tu, isiwe zaidi ya hapo. Qala al-Allama ash-Shawkani rahimahullah fi kitabihi Sharh as-Sudur bitahrimi raf'i al-qubur, qala wa idha taqarrara laka hadha, likithubutu hili kwako, alimta anna raf'a al-qubur, umeshajua kwamba kuinua makaburi, wa wad'u al-qibab, na kuweka makuba juu ya makaburi, wal masajid, na misikitini, wal mashahidi alaiha, na yale mashahidi yaliyojengewa juu ya makaburi, qad la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'ilahu, Mtume wa Allah amemlani mwenye kufanya hivyo. Taratan kama taqaddama, mara nyingine kama ilivyotangulia hadithi hizo. Wataratan qal, mara nyingine Mtume alisema ishtadda ghadhabullah ala qaumin ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, imezidi ghadhabu ya Allah kwa watu wanaofanya makaburi ya mitume wao, au kwa watu wanaojenga katika makaburi ya mitume wao wakajenga misikiti. Ishtadda ghadhabullah, ghadhabu ya Allah imezidi Ala qaumin ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, kwa watu waliojenga misikiti juu ya makaburi ya mitume wao. Fadaa alaihim, mtume akawaapiza shari, bi an yashtadda ghadhabu Allahi alaihim, kwa vile kuzidi ghadhabu ya Allah juu yao, bima faaluhu min hadhihi almasiya, kwa haya maasiya walioyafanya. Ni maasiya ambayo yanalana, ni maasiya ambayo ghadhabu ya Allah yanazidi kwa watu waliojenga misikiti juu ya makaburi. Makaburi yakianza kujengwa pale mahali ni haramu kujenga misikiti, na misikiti inapojengwa pale mahali pa msikiti ni haramu kuzika maiti, yakafanya makaburi. Vitu hivi viwili wanasema maulama, kinachotangulia kingine inakuwa ni haramu. Kama pahali pamejengwa panazikwa maiti, hapo haifai kujenga msikiti, haifai kujenga msikiti, ni haramu, sababu ni mahali pamewekwa wakfu wa kuzikwa maiti pale. Kwa unapojenga msikiti pale tayari umefanya jambo alilolikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mahali pakiwa na msikiti ni haramu kuzika maiti hapo, kama Imamu Shafii anasema la yajtami'u qabrun wa masjidun fil Islam, la yajtami'u qabrun wa masjidun fil Islam, haikusanyiki kabri na msikiti katika Uislamu, ni vitu viwili havikutani. Hao wanaosema kwamba wao imamu wao ni Shafii, imamu wao ni Shafii, mbona hawafuati maneno yake? Sasa Alimamu Shafii anakataza bid'a, anasema hawa wazushi wapigwe kwa viatu, watembezwe barabarani huku wanapigwa viatu. Mbona hawafuati maneno ya Imam Shafii hawa? Bado wanaendelea na bid'a zao. Hawafuati maneno ya Mtume, watafuata maneno ya Imam Shafii. Qala wadhalika thabitun fi sahih, hadithi hiyo imethubutu katika sahih. Wataratan naha an dhalik, mara nyingine Mtume amekataza mambo hayo. Wataratan ba'atha man yahdimuhu, mara nyingine Mtume alimtuma mtu mwenye kuvunja hayo makaburi au kuvunja misikiti iliyojengwa katika makaburi. Wataratan ja'alahu min fi'li alyahudi wan nasara, mara nyingine amefanya jambo hilo ni katika vitendo vya Mayahudi na Manasara, hivyo vya kujenga misikiti juu ya makaburi. Wataratan qal la tattakhidhu qabri wathanan yu'badu, la tattakhidhu qabri wathana, msifanye kabri yangu kuwa ni sanamu kwamba huenda kuliabudu. Wataratan qal la tattakhidhu qabri ida, msifanye kabri yangu kuwa ni idi, ay musiman yajtami'una fihi, msimu ambapo watu wanakusanyika katika msimu huo, msifanye kabri yangu hivyo. Kama sara yafaluhu kathirun min ubadi alqubur, kama wanavyofanya wengi katika wenye kuabudu makaburi. Yaj'aluna liman ya'taqidunahu min al-amwat awqatan ma'luma yajtami'una fiha 'inda quburihim yansikuna laha almanasik. Asema wanafanya hayo wale wanaoitakidi kwa yule maiti, yule wanayemjalia na kumuitakidi kwamba ni mtu mwema katika maiti zao, wanamfanyia auqata maaluma, nyakati maalumu, yajtamiuna fiha, wanakusanyika katika nyakati hizo, inda kuburihim, katika makaburi yao, yansikuna laha almanasik, halafu wanamfanyia ibada kadhaa, wayakufuna alaiha, wanakaa itikafu katika makaburi hayo, kama yaarifu dhalika kullu ahadin minan nas min af'ali haula'i almakhdhulin alladhina taraku ibadata Allah alladhi khalaqahum wa razaqahum thumma yumituhum wa yuhyihim wa abadu abdan min ibadillah. Kama anavyojua hayo kila mmoja katika watu, sote tunajua, sisi tunajua wanaoyafanya mubtadi'a wazushi, kuwaekea baadhi ya maiti wao siku maalumu kila mwaka kwa ajili ya kwenda kufanya ziara na kufanya itikafu pale na kufanya tawafu. Sote tunajua mambo hayo yanafanyika.
Wayakufuna alaiha kama yaarifu dhalika kullu ahadin minan nas, kama anavyojua hayo kila mmoja katika watu. Min af'ali haulai almakhdhulin, katika vitendo vya hawa watu wa bid'a waliokoseshwa nusra. Alladhina taraku ibadata Allahi alladhi khalaqahum wa razaqahum, walioachwa ibada, ambao wamewacha ibada za Allah aliyewaumba na kuwapa riziki. Thumma yumituhum wa yuhyihim, kisha atawafisha na kuwahuisha. Waabadu abdan min ibadillah, wakamwabudu mtu katika waja wa Allah. Sara tahta atbaqi thara, mtu aliyekuwa chini ya tabaka za ardhi za mchanga. La yaqdiru ala an yajliba linafsihi naf'an wala yadfa'u anha dharara, mtu mwenyewe huyo maiti hawezi kuiletea nafsi yake manufaa wala hawezi kuizuilia madhara nafsi yake. Maiti hajijui huko, ni mnakwenda kumwabudu na kumwomba. Kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fima amarahu rabbuhu an yaqul qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra, kama alivyosema mtume wa Allah katika alivyomwamrisha Mola wake aseme, sema mimi siimiliki nafsi yangu madhara wala siwezi nikaizuilia nafsi yangu madhara, siwezi kuisimiliki nafsi yangu manufaa wala siwezi kuimilikia nafsi yangu madhara. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake aseme hivi, hii ni Qur'ani. Sasa je, maiti? Fandhur kaifa qala sayyidul bashar wa safwatullah min khalqihi biamri rabbih. Angalia namna alivyosema sayyidul bashar wa safwatullah min khalqihi, kwa amri ya Mola wake alivyosema, innahu la yamliku li nafsihi dharran wala naf'a, yeye haimiliki nafsi yake madhara wala manufaa. Wakadhalik qala fima sahha anhu ya Fatimatu bintu Muhammadin la ughni anka min Allahi shay'a, ewe Fatima binti Muhammad, mimi siwezi nikakutoshelezea kwa Allah jambo lolote, siwezi kukuzuilia adhabu yake wala siwezi kukuletea manufaa. Ya Fatimatu bintu Muhammadin la ughni anka min Allahi shay'a, sikutoshelezei jambo lolote kwa Allah. Fa idha kana hadha qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi nafsihi wa fi akhassi qarabatihi bihi wa ahabbihim ilayhi, ikiwa haya ni maneno ya mtume wa Allah kwa nafsi yake na kwa wale ndugu zake walio karibu sana, wa ahabbihim ilayhi, na mpenzi wao kwake, binti yake. Fama dhannuka bisairil amwat, nini dhana yako kwa maiti wengine? Alladhina lam yakunu anbiya ma'sumin, maiti ambao hawakuwa ni watume wenye kuhifadhiwa na madhambi, wala rusulan mursalin, wala mitume wenye kutumilizwa. Bal ghayatu ma inda ahadihim annahu fardun min afradi hadhihi al-ummati al-muhammadiyya, mwisho walionayo ni kwamba ni mtu tu katika watu wa ummati Muhammad peke yake, hakuna jambo jingine lolote la ziada. Wa wahidun min ahli hadhihi al-millati al-islamiyya, ni mmoja katika watu wa dini hii ya Kiislamu. Fahuwa a'jazu wa a'jazu an yanfaa au yadfaa anha dharara, hii anashindwa sana kuiletea manufaa au kuizuilia nafsi yake madhara. Wa kaifa la ya'jizu an shay'in qad ajaza anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipi ashishindwe mtu huyo na jambo ambalo mtume wa Allah sallam pia ameshindwa nalo. Wa akhbara bihi ummatahu kama akhbara anhu, akawaelezea ummati wake kwamba yeye hawezi kuimilikia nafsi yake manufaa wala madhara. Wa amarahu bi an yaqula linnas, Allah akamwamrisha mtume wake awaambie watu bi annahu la yamliku li nafsihi dharran wala naf'a, kwamba yeye haimiliki nafsi yake madhara wala manufaa. Wa annahu la yughni an akhassi qarabatihi min Allahi shay'a, na kwamba yeye hawezi akamtoshelezea akhas wa ndugu zake au wa jamaa zake na familia yake kwa Allah jambo lolote, huyo binti yake. Wa ya ajaban Kaifa yatma'u man lahu adna nasibin min alilm au aqalla hadhin min irfanin an yanfa'ahu au yadhurrahu fardun min hadhihi al-umma. Asema kwa jambo la kushangaza, vipi anatarajia, vipi anatumai mtu ambaye ana sehemu ndogo sana ya ilmu au sehemu ndogo ya maarifa kwamba kuna mtu atamnufaisha au kuna mtu atamdhuru mtu katika watu wa ummati huu. Hadha an-nabiyyu alladhi yaqulu an nafsihi hadhihi al-maqala, mtume huyu anayesema kuhusu nafsi yake maneno haya kwamba hawezi akamtoshelezea binti yake, hawezi akaizuilia nafsi yake madhara wala kuiletea manufaa. Walhalu annahu fardun min at-tabi'ina lahu almuqtadina bi shar'ihi, na hali ya kuwa mtu huyu ni mmoja katika wafuasi wa mtume wenye kufuata sheria yake. Fahal sami'at udhunaka arshadaka Allah bidhalali aqlin akbara min hadha aldhalal alladhi waqa fihi ubadu ahli alqubur. Asema je, masikio yako yamesikia? Allah akuongoze, yamesikia upotevu wa akili za upotevu huu mkubwa walioingia ndani yake wenye kuabudu makaburi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. انتهى من شرح الصدور صفحة 75 إلى 76 ضمن مجموعة التوحيد، طبع وزارة الإعلام والثقافة بصنعاء. ننتهي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.